Sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ametangaza kuwa takwimu za kina kuhusu visa vya utovu wa nidhamu wakati wa mtihani wa KCSE mwaka huu vitatangazwa wiki ijayo baada ya kukamilika kwa mtihani huo tarehe 22. Ogamba amefichua kuwa tayari hatua za kisheria zimechukuliwa kupambana na visa ambavyo vimetambuliwa kufikia sasa. Anodida na taarifa kamili.
Wizara ya Elimu inachunguza visa vingi vya utovu wa nidhamu katika kipindi cha mtihani wa KCSE unaoendelea, huku washukiwa kadhaa tayari wakikabiliwa na hatua za kisheria. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesisitiza kuwa watu wazima ndio wanaohusika pakubwa katika udanganyifu wa mtihani.
I will be collating the statistics that I'll share next week when we complete the exercise. So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults. The students are not really part and parcel of that particular syndicate.
Ripoti za udanganyifu zimeibuka katika kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Homa Bay ambako watu walikamatwa kwa madai ya kupata karatasi za mitihani kwa njia isiyoidhinishwa na kuibua wasiwasi mkubwa kuhusu hatua zinazochukuliwa kuzuia ukiukaji. Visa zaidi pia vimeripotiwa katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Kisii ambako watu walipatikana na karatasi za mtihani kabla ya mtihani na Kakamega ambapo ripoti za uigaji na usaidizi haramu wakati wa mitihani zilifichuliwa. Hadi leo usalama wakati wa kipindi cha mtihani umekuwa thabiti bila vitisho vyovyote vinavyohusiana moja kwa moja na mtihani.
Not threats to the exams in any way, but there were certain insecurities in secure areas like Tana River, where we moved our learners to a central place to be able to ensure that they do the exams. But that did not come because of the exams. It was a normal insecurity in those areas.
Mitihani ya mwaka huu una mabadiliko tofauti kama sehemu ya juhudi zinazofanywa ili kuzuia udanganyifu. Karatasi ya kila mtahiniwa imebinafsishwa kwa kutumia jina, nambari ya usajili na maelezo ya kibinafsi yamechapishwa mapema. Haya ni katika juhudi za kusisitiza uwajibikaji, kwani ukiukaji wowote wa sheria utahusishwa moja kwa moja na mtahiniwa badala ya kuathiri shule au kituo chao cha mtihani kama ilivyokuwa hapo awali. Ann Odida, TV47.